Ukizidi kuyoyoma kabla shughuli iliyongojewa mno ya kuapishwa kwa kiongozi wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, viongozi wa NASA walikongamana katika kaunti ya Homa Bay kudhihirisha kuwa sharti sherehe hiyo iandaliwe. Viongozi hao walishikilia kuwa sherehe ya kula kiapo inahakikisha kuwa Wakenya hawakupoteza muda wao kujitokeza Agosti 8.
Nasema ikiwa kama jela maisha au kifo ndio lazima tulipe ili tupate haki yetu ya kidemokrasia, tuko tayari, tuko tayari.
Wizi wa kura Kenya hautafanyika kama hatuwezi kutatua haya ya mwaka jana, hata kuzungumza juu ya 2022 na mengine kuharibu wakati.
Kinara wa NASA Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi wa ANC alieleza kuwa shughuli ya kuapishwa kwa viongozi wa NASA haitaahirishwa tena, kwani Wakenya wamechoka kuwa na serikali bandia.
Mguu imechoka, ile brake pad imekwisha, kwa sababu tulikuwa tunaweka brake tukisema tunataka watu wapate fikira, wajue kwamba Kenya inataka haki.
Seneta wa Siaya na wakili wa NASA James Orengo alishikilia kuwa ripoti ya matokeo ya Agosti 8 ambayo waliwasilisha hapo jana ni ya kweli na hawakiuki sheria zozote.
Even if you read the report by the European Union, for the elections held on the 26th, if I can put it crudely, there was no quorum for an election. There was no quorum, and therefore Uhuru Kenyatta has no legitimacy to be the president of the Republic of Kenya.
Wabunge wa NASA ambao walihudhuria kongamano hilo wakiongozwa na mbunge wa wachache katika bunge la kitaifa John Mbadi na mbunge wa Suba Mashariki Junet Mohamed wametahadharisha kwamba hawatishwi na serikali ya Jubilee.
Sisi kama tumeshindwa kuishi pamoja kama Wakenya, tunataka Kisumu iwe declared capital city. Mimi pia ni apply kazi ya prime minister hapa Nyanza, tufanye kazi pamoja jameni bwana.
Mvutano unatarajiwa hapo Jumanne katika bustani la Uhuru, kwani kaunti ya Nairobi imefunga bustani hiyo, na vilevile serikali ya Jubilee imetaja kuwa shughuli hiyo ya kula kiapo ni kosa la uhaini. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.